Unajua, wakati mwingine unaweza ukasema kwamba mchungaji, unaongea hayo mambo, mbona ni ya awali? Sio ya awali, sio ya awali. Haya ndio mambo yaliyowakamata wale wakongwe, ndio wamekamatwa hapa, ndio wamenasa hapa, wale ambao wana historia katika kusali. Namshukuru Mungu tangia niokoke, nina miaka 10, nina miaka 20, nina miaka 30. Unafanya mambo ya kitoto, umenasa kwenye dhambi. Miaka yako na tabia yako ya kiroho havifanani. Kuna mahali umekosea. Ndio hapo tunajifunza ujue ya kwamba kuna mahali unashindwa, uendi vizuri. Tunaposhindwa kwenda vizuri, ndio maana mitume na manabii wanazaliwa sana na wanatupata. Huombi, umekabwa, umekamatwa, unaambiwa haya, kunywa mafuta. Kuomba utaki, kuliishi neno utaki, unahangaika, unaambiwa sasa kuna sabuni tu ya kukusaidia, kaogee sabuni ya upako. Haya, keki ya upako kula. Keki zingekuwa zinawasaidia watu wanaopika, si wangekuwa wako viwango vya juu? Wanaopika wenyewe wanatolewa pepo. Hayo ni matatizo. Ndio maana tunataka kulisaidia kanisa, tuone wapi watu wanashindwa, wapi watu wamekwama, wapi hii ngoma ya kanisa imejamu haiendi, wapi imenasa. Kadhalika, kutokuamini ni dhambi. Watu wako kanisani, sio wote wameamini. Kuna walioingilia kwenye mlango sio wengine wapo kanisani kwa sababu wamekulia kwenye familia za Kikristo. Amezaliwa baba anasali, mama anasali, na yeye amekuwa anasali, ameunga humo moja kwa moja. Wengine wametoka kwenye familia za kitumishi, wameunga humo moja kwa moja. Wewe bado hujaokoka. Ulipokuwa mtoto sawa, Biblia inasema watoto ufalme wa mbinguni ni wao, lakini unapofika mahali kwenye utashi wa kujua mema na mabaya, unatakiwa uhubiriwe injili ya Kristo, ufanye maamuzi, uokoke wewe mwenyewe. Uwe na historia ya kwamba kuna siku nimetubu, nimefanya maamuzi ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haujapita kwenye mlango wa kondoo, uko ndani ya kanisa, umeunga umo. Sasa unajua matokeo yake ni nini? Dhambi inakushinda, zimekunasa. Hauwezi kuishinda dhambi kwa sababu haujazaliwa mara ya pili. Yesu anamwambia Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili tu, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Nikodemo, lazima uzaliwe. Biblia inasema wale waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ni wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwili, maana kwa mapenzi ya mwili umezaliwa kwa baba yako na mama yako. Nasema bali kwa neno la Mungu. Waliozaliwa wamefanyika watoto wa Mungu, wamebadilishwa. Kanisa la jirani sawa, umefika, okoka. Hiki sio chama, tunasali, tunamtafuta Mungu twende mbinguni.
Amen.
Tunajifunza, Mungu atusaidie twende mbinguni, ndio tageti letu. Kabla hatujaenda mbinguni, tushiriki baraka ambazo Mungu amezizungumza. Amesema nitakubariki unapoingia na kutoka, ninahitaji kuziona hizo baraka. Anasema nitabariki kapu lako la unga, ninahitaji kuona kapu la unga lina unga. Atabariki uzao wa tumbo langu, ninahitaji kuona watoto wakisoma vizuri, wakiendelea vizuri, wakiwa wenye afya. Ninayahitaji hayo hapa duniani kabla sijafika kule mbinguni.